Wanasema nini?
Na mtazamaji, wakati William Samoei Ruto yuko kwenye ziara zake kule nchini China, naye naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki ndio yuko hapa nchini Kenya kuangalia zile kazi ambazo William Samoei Ruto alikuwa amezianzisha. Na siku ya leo Mheshimiwa Kithure Kindiki alielekea kule Nakuru ambako alienda kukagua ile miradi ambayo William Samoei Ruto alikuwa amewaahidi watu wa Mlima Kenya katika ile ziara yake ya maendeleo ambayo alikamilisha kule Mlima Kenya. Na akiwa kule siku ya leo, naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki kuna mambo kadhaa ambayo ameendelea kukumbana nayo. Kumbuka sasa hivi mtazamaji wangu, Mlima Kenya ni eneo ambalo bado halijamkubali William Samoei Ruto. Ule upendo watu wa Mlima Kenya walikuwa nao kwa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 ni tofauti sana sasa hivi. Impeachment ya Rigathi Gachagua imeleta shida, na ndio manake unaona William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais haijakuwa ni rahisi kwa upande wao kukubalika tena pale Mlima Kenya. Na siku ya leo watazamaji wangu, kitu cha kwanza ndio ujue ya kwanza watu wa Mlima Kenya hawamtaki William Samoei Ruto pamoja na naibu wake. Ni watu wachache sana ambao walihudhuria mikutano za Kithure Kindiki ambazo amezifanya siku ya leo kule Nakuru ili kuzungumza na wananchi. Mtazamaji, kuna video ambayo nitakuwa ninawawekea niweze kuwaonyesha vile ambavyo Kithure Kindiki amepokelewa siku ya leo na watu kutoka kule Nakuru County. Lakini kabla sijawekea hiyo video watazamaji wangu, kuna habari zingine ambazo ningependa kuwafahamisha, habari ambazo zinamhusisha Raila Amolo Odinga na huyu Mheshimiwa Kithure Kindiki. Baada ya Raila Amolo Odinga kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, inaonekana ni kama huyu Kithure Kindiki hakufurahia kwa sababu aliona pengine mamlaka yake huenda yakapeanwa kwa huyu Raila Amolo Odinga. Kuna ujumbe ambao umechapishwa kwenye ukurasa wa kijamii wa Facebook na huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Son of the Soil, na anasema Kithure Kindiki and his team are very happy that Raila is exiting the broad-based government. They are seeing it as a chance for Kindiki to finally wield full power in his office without interference. His team is now relieved because ever since Raila came into power through the broad-based government, Raymond Omolo pushed his own allies into top positions within Kindiki's office without consulting Kindiki at all. It's been said that the two, Kindiki and Raymond Omolo, have had a long-standing Cold War with tensions quietly boiling beneath the surface as Kindiki watched his authority get chipped away. Watazamaji wangu, endapo Raila Amolo Odinga atajiondoa kwenye hii broad-based government, itakuwa ni manufaa sana na furaha kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki pamoja na wenzake. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa ama niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Nakuru County muweze kuona vile ambavyo huyu Mheshimiwa Kithure Kindiki amefanyiwa siku ya leo na wananchi, na vile ambavyo ameendelea kuwa promise wananchi ni mambo gani ambayo serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kupanga kwa watu wa Mlima Kenya. Kabla sijawekea hii video watazamaji wangu, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tuko na maneno ya msitu. I think last year kulikuwa na matatizo kidogo. Wanasema nini? Tulime. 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 Nyinyi ni watu ya shamba. Shamba system. Hebu nione wale watu ya shamba wako hapa. Hey. Bas, tumesikia vile wananchi wanasema. So nimeambia watu ya forestry wasisumbuane na wananchi. Hata last year kulikuwa na matatizo mheshimiwa, na hao viongozi wakanieleza, tukasimamisha ile maneno, na hata saa hii nimesikia iko tu maneno maneno. Iko maneno.
Ikome isikome? Ikome, ikome, isikome? Wacha nione wale wanasema ikome. Kwa hivyo watu wa forest, watu ya forest, kuna vile hii kazi imeendelea bila kudhuru misitu yetu. Lakini hata nyinyi wananchi mkienda pale mufanye ile kanuni ambaye mmekubaliana na watu ya forestry hapo, si namna hiyo? Msiingie tena hapo alafu mlete maneno ingine hapo, si namna hiyo? So we are going to work with your leaders. Nimeitana mkutano next week, watu ya forest watakuwa hapo, tukubaliane vile tutaendelea na hii mambo ya hapa. Vile vile nimeelezwa ya kwamba sehemu hii haina title deeds. Nema kana tema. Kwa hivyo mambo ya title deeds vile vile nimeongea na waziri na PS wale ambao wanahusika na mambo ya mashamba, na nimeongea pia na county government, deputy governor ako hapa, na tumesema ya kwamba lazima tuharakishe, tukamilishe na tupeane title deeds za Ndunduri. Na sio Ndunduri peke yake. Hapa Nakuru kuna issues ya title deeds pale Subukia na pale Gilgil. Kwa hivyo nimeitisha mkutano asubuhi na mapema Tuesday saa 12:30 pale kwa ofisi yangu Karen. Viongozi wa county government ya Nakuru, mheshimiwa na wale political leaders wote, watu ya Ministry of Lands watakuwa hapo, watu ya Kenya Forestry watakuwa hapo, ndio tumalize maneno ya Ndunduri, maneno ya Bahati, maneno ya Nakuru safari moja. Si namna hiyo? So Tuesday we will resolve all those issues to make sure that we do not disrupt economic activity. But as I have told you, you must cooperate with the relevant agencies, including the Kenya Forest Service, to make sure that even as you get limited access to do your farming, you protect our forests and make sure that our country's forest cover is not disrupted. Kwa hivyo hiyo kazi mimi nitaisukuma, na nimesikia sijui mnataka sijui gari ya sijui ya nini, hiyo mambo ingine yote. Polisi haina gari, hakuna gari. Kumbe nyinyi ndio mlituma mheshimiwa aseme hiyo. Nilikuwa nafikiri alikuwa ananipanga tu. So hakuna gari, hakuna nini? Ambulance. Deputy Governor, wewe umesikia ambulance. Just a minute. County government umesikia hakuna ambulance na fire engine.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule Nakuru County, ambako viongozi kadhaa wameandamana na Kithure Kindiki, lakini ni wachache sana, hata hakuna viongozi kutoka kwenye upande wa upinzani ama upande wa ODM ambao wanaonekana kuandamana na huyu Kithure Kindiki kuendelea kufanya maendeleo kwa wananchi, wakati naye William Samoei Ruto yuko kule nchini China, ako anaendelea kuitisha mikopo zaidi ili akuje hapa nchini Kenya kukamilisha miradi ambayo alianzisha, miradi kama ya barabara, miradi kama ujenzi wa shule, ujenzi wa hospitali. Hizo ndio pesa ambazo zitaletwa na William Samoei Ruto kwa ajili ya kukamilisha maendeleo kama hayo. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini ningependa mniachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na William Samoei Ruto kukubalika tena pale Mount Kenya. Je, mnaona William Samoei Ruto bado ako na matumaini ya kupata kura kutoka Mount Kenya, ama tayari sasa hivi it's too late na hakuna jambo lolote ambalo William Samoei Ruto atalifanya ili watu wa Mlima Kenya wampigie kura ifikapo kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027? Kabla sijatamatisha, watazamaji, na wakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.